Tanzania, mchezo ambao unachezwa kesho katika uwanja wa KMC kuanzia majira saa 10 kamili za alasiri. Na mbele yangu nipo na kocha mkuu, kocha msaidizi wa kikosi cha Simba Suleiman Matola, lakini pia nahodha wa kikosi hicho Mohamed Hussein kuzungumza kwa niaba ya Simba namna gani wao wamejiandaa kuelekea mchezo huo. Coach Suleiman, karibu, zungumza na wanahabari, waeleze namna ambavyo kama kikosi cha Simba amejiandaje kwa kabili JKT Tanzania hiyo kesho.
Ya, cha kwanza tunaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mechi yetu salama na kuweza kurudi Dar es Salaam. Ya, najua haitakuwa mechi rahisi, haitakuwa mechi rahisi. Nafikiri JKT Tanzania ni miongoni mwa timu nzuri na timu bora kabisa kwenye ligi. Ukichukulia kwamba wamekuwa hawana matokeo mazuri katika mechi mbili tatu za nyuma, lakini wamekuwa na performance nzuri sana. Ya, wamekuwa na wachezaji ambao ni bora, wachezaji wazoefu ambao wanaijua ligi. Kwa hiyo kwa ukiangalia kikosi chao namna hiyo, unaona kabisa haitakuwa mechi rahisi, mechi ni ngumu. Sisi kama Simba tunajua kutakuwa kuna ugumu, lakini pamoja na ugumu wao tumejipanga kuhakikisha tunachukua alama tatu katika mchezo wa kesho.
Sawa, maswali kwa mwalimu.
Kocha, hongereni kwa mfululizo wa matokeo mazuri, lakini katika michezo mitatu iliyopita, kama si minne, tumeona wapinzani wanatengeneza nafasi na nyingine zikigeuzwa kuwa mabao pindi wanapoweka presha kubwa katika eneo la sehemu ya kiungo cha chini pamoja na safu ya ulinzi. Mnajipangaje kesho kuyaondoa makosa haya ili ama msiadhibiwe ama kupunguza hiyo dhahma ambayo imewakuta katika mechi kadhaa zilizopita?
Ya, ni kweli nafikiri umeongea kitu sahihi kabisa. Katika mechi kama ngapi tumekuwa tunapata matokeo, lakini tumekuwa tuna concede baadhi ya goli. Sisi kama benchi la ufundi hatufurahishwi na mwenendo huo, na tumekuwa tukilifanyia sana kazi, na imani taratibu na kuanza mechi ya kesho tutajitahidi kuweza kurekebisha hilo na liweze lisitokee tena.
Swali la pili kwa mwalimu.
Coach, tumeona mkifanya rotation kubwa sana wachezaji, ni kutokana na fixture ambayo mnayo mbeleni au ni ndivyo mpango wa Simba kwa sasa kwamba lazima kila mmoja apate nafasi kesho dhidi ya JKT ambayo wana wachezaji wazoefu umezungumza, lakini pia aina ya wachezaji wao tofautiana sana na Simba?
Ya, mimi nafikiri kwa mpira umebadilika sana eh. Unajua muda wa siku za nyuma ilikuwa unaweza kucheza mechi wiki mpaka wiki, lakini sasa hivi imekuwa ni baada ya siku mbili. Kwa hiyo kama utategemea kutumia wachezaji wa 11, nafikiri unaweza ukafeli mbeleni. Kwa hiyo lazima ufanye rotation kutokana na ratiba ilivyo. Huwezi kucheza mechi kila baada ya siku mbili kwa kikosi kile kile. Hapana, wachezaji ni binadamu, ni mashine, kwa hiyo lazima ufanye rotation. Nafikiri inatulazimu kutokana na ratiba ilivyo, lazima tufanye rotation.
Swali la mwisho kwa mwalimu.
Coach, kwa mara kadhaa hivi mmekuwa mkicheza na timu zenye daraja la kati zinaonekana sana kuwa zinakamia mchezo, aidha kutaka alama tatu kupitia Simba Sport Club. Nyie kama benchi la ufundi kushirikiana na wachezaji mmejipangaje?
Yeah, of course timu kama Simba huwezi kuwa na mchezo rahisi katika game yoyote. Unajua timu yote unakutana nayo inakuja kutaka matokeo kwa sababu inacheza na timu kubwa. Sisi kama Simba tunajua sisi hatuna mechi rahisi. Yoyote atakavyokuja na basi na sisi tutakwenda ambavyo atakavyokuja.
Mwalimu, shukrani sana, nikutakia kila la heri kwenye mchezo wa kesho.
Asante sana.
Naam, ni kocha msaidizi huyo kikosi cha Simba Suleiman Matola akizungumza namna ambavyo wao kama benchi la ufundi.